Ndugu mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2026. Tunaadhimisha Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka A. Katika masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 7 hadi ya 9 na hadi sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Na hapa tunaona kuumbwa kwa mwanadamu. Tunamuona Adamu aliumbwa kwa udongo, tunasema kwa mavumbi, na kisha Mungu akampulizia pumzi na akapata kuishi na akamzawadia zawadi ya bustani ya Eden, na alimpatia pia zawadi ya mwanamke ambaye aliitwa Eva. Na hapa tunaona kwamba Eva alidanganywa na nyoka kwa sababu Mungu aliwapa sheria wale matunda yote katika bustani ile isipokuwa mti wa katikati, mti wa mema na mabaya. Lakini nyoka, kupitia kwa nyoka akamdanganya Eva akala lile tunda na kisha akampatia mume wake ambaye ni Adam. Na ambapo Adamu alipokula lile tunda wakawa wametenda dhambi ya kwa dhambi ambayo ni kutokumtii Mungu, na kupitia kwao dhambi ikaingia katika ulimwengu. Katika somo la pili natoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 19 tunaona kwamba kupitia mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa kutokutii kwa mtu huyo dhambi hiyo ipo duniani na ikawa inatesa watu. Lakini kwa kupitia mtu mmoja, Mtume Paulo akiwaambia Warumi, kwa kupitia mtu mmoja ambaye alionyesha utii kwa kutii wa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, tumepata wokovu na haki. Na katika somo la Injili latoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 ya kwanza hadi ya 11. Hapa tunaona Yesu anajaribiwa na shetani mara tatu, na Yesu anayapinga yote hayo na anasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hapa Yesu anamshinda shetani alipokuwa anamjaribu. Tunaona tokea zamani Adamu alijaribiwa lakini akashindwa. Musa hali kadhalika na wana wa Israeli. Hivyo katika siku hii ya leo tunapata ujumbe kwamba tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu katika kuliishi neno la Mungu, katika kumsikiliza Mungu. Na kitu kingine tunachoalikwa katika siku hii ya leo ni kuwa watii na kuzishika amri za Mungu. Kuwa watii na kuzishika amri za Mungu. Na kitu cha tatu ni kumtegemea Mungu katika majaribu yote. Tutapata majaribu mengi, lakini Mungu tumuweke mbele, ambaye yeye atatuongoza tuweze kuepukana na mashawishi, tuweze kuepukana na hayo yanayotupelekea katika kutenda dhambi. Hivyo tumuombe Mungu katika siku hii ya leo aweze kutusaidia ili tuweze kuishi katika unyenyekevu, tumtii, tutii amri zake ili tuweze kuishi yaliyo mema ili tuweze kupata wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristu ametuletea. Na katika ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwaka huu wanatualika kwamba ndugu, tusichoke kutenda mema. Ndugu, msichoke kufanya mema, ambao inatoka katika waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 13. Hapa maaskofu wetu kupitia maneno ya mtume Paulo wanatuhimiza kwamba tusichoke kutenda mema. Japokuwa wakati mwingine kutenda mema inakuwa ni vigumu, lakini tusichoke kutenda mema. Tuwapende wenzetu, tutoe msamaha kwa wenzetu na kwa wale waliotukosea, ili Mwenyezi Mungu naye aweze kutusamehe dhambi zetu na tuweze kuishi vyema.